Hao ni vifaranga wa Sasso. Hapo lipo na mwezi mmoja na wiki 2, naenda sasa ya tatu. Mwanzo walikuwa wanaishi kwenye banda hili, wameishi kwa muda wa mwezi mmoja kamili. Baada ya mwezi mmoja tukawatoa, tukawahamisha kwenye banda lingine. Hili banda tunakita kama kitalu cha kulelea vifaranga wa kuanzia siku 0 mpaka siku ya 30. Na hapa ni maandalizi ya kupokea vifaranga wengine 100. Ina kipenyo ya futi 9. Kwa uwezo wake ni kubeba vifaranga 200. Kwa hiyo tumeweka makaratasi manila pamoja na maranda. Baadaye tutakuja kuweka vyanzo vya joto pamoja na barubu. Hiyo ni kwa ajili ya mwanga tu, kuonea mwanga. Sisi tunatumia makopo ya rangi kama sehemu ya kupasha joto vifaranga. Kwa banda lao hawa, banda lao tumeweka sakafu ya wavu chini, na kinyesi kinakuwa kinapita kinadondoka chini. Changamoto ya banda hili inakuwa muda mwingine kina ganda kwenye mbao kama hivyo. Kwa hiyo lakini kwa asilimia kubwa kinyesi kinakuwa kinaenda chini kama ukiona huko chini. Kwa hiyo inasaidia kwa nguvu kubwa wasiishi mazingira yenye kinyesi. Na chakula ndo kama mnavyokiona, hiki ni cha kuchanganya, tumechanganya si wenyewe.